Bwana Maki, mambo vipi?
Asa safi kabisa.
Kama kawa.
Mambo ni bamba, mambo ni poa, nunula nuna gimba Roma alikuwa fila bingwa Zalamu anasema wewe fukuza fukuza huku utamkuta mtoto sio wako. Sisi tuna
Kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kati ya Young African na Azam Football Club. Tunafahamu kwamba moja ya klabu ambazo zimefanya usajili mkubwa sana na Azam. Sijaibeza Yanga, ila kwa upande wako unaionaje mechi ya leo?
Mechi kwangu mimi nachukua ya kawaida tu. Mechi nyepesi. Mimi ndo nilosajili bwana. Yule kasajili kwamba kuni, yani yule kasajili kaisajili ya Yanga. Sasa kajidanganya.
Na Wakongo pale.
Akusajili kwamba asajili kwamba ni sajili katika vilabu vya ligi kuu ya NBC au kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Yule amesajili kwamba kuja kuikomoa Yanga kwa sababu yule kapigwa nje ndani ujue. Kapigwa nyumbani kwao, kapigwa na huko. Kafukuzwa mpaka kocha. Kwa hiyo kaona hili niendane vizuri, nisajili vizuri. Kwa hicho kajiongopea. Yaani leo tutamshusha kipigo cha mvua kitakatifu. Yaani hata afanye vipi? Hata zikwa yani mimi say.
Ya kwamba hakuna sare.
Nani mpate sana na Azamu? Naanzaje kupata sare? Yule atakungutwa. Kipigo kitakatifu.
Atake astake.
Atake asitake lazima atakungutwa.
Na asipotaka?
Eh? Ataanzaje kukosekana atakataa vipi sasa? Kwa Yanga hili jinsi unavyoliona. Yanga hili jinsi unavyoliona, lakini Fiston kama Mayele. Kina Faisal Salum mtoto wa Abdara. Kina Kibwana. Kina Aziz Ki, kina Bernard Morrison mzee wa chetu chetu. Unakataje kulazimishwa? Wewe utalazimishwa, utafungwa tu. Hata ufanye vipi, utafungwa. Utalazimishwa kivyo vyote hivi, lazima mkwaju uingie.
Atake astake.
Yani kama mwalimu anakuambia weka matako. Kakushika mkono. Lazima fimbo itaingia matakoni. Piga au agaragaza. Kwa lazima agaweze kipigo, lazima apigwe.
Ikitokea kwa hiyo nafasi labda utabiri matokeo, unahisi Azam anakufa ngapi?
Goli 4 3-3 hivi ndio zinanukia nukia.
Ni kwa ngapi?
Sasa apate goli ya kazi gani?
Unahisi nani ana goli ngapi? Nani anashinda, nani ashindi?
Sisi pale kwanza serikali Mayele muhimu wa kwanza kufunga. Wanopata wengine kina Bernard Morrison, kina nani, kina watajulikana huko. Lakini Mayele lazima tumbukize ile.
Shajiandaa kutetema.
Unauliza jibu. Yaani nimejiandaa kutetema vibaya mno. Lazima tuteteme. Leo Mayele atatumbukiza hata goli mbili au moja. Lazima ongeze idadi ya magoli. So ndugu zetu akina nani nani wanaita mzungu ovyo ovyo anakimbia kimbia tu kaja kucheza dance tu kaja kutembea huku. Sisi hatujaja mtu kumtembeza.
Hebu tubaki hapo kwenye ndugu zenu, tunafahamu ya kwamba siku ya leo kuna mtu kibarua chake leo kimeota nyasi, Zoran Maki. Binafsi unaionaje kwamba alistahiki au hajastahiki?
Hiyo mimi hainihusu, sio kwangu mimi. Hainihusu. Adui yako mwombe ndio vizuri. Sasa unajibu tena. Hata hivyo kwanza hata hivyo wanawanywa wametusaidia. Wametusaidia. Nao kwenye wapo.
Kumtafuta kocha wengine, nyinyi mnajiimarisha zaidi kuwanyoa.
Unaulizaje? Yaani wao
Kuja naye pale.
Nani huyo nani mcheza dance shemeji yake?
Dejani.
Juzi kanichekesha rafiki yangu, kacheza kwanza dakika ya mwanzo mpaka 90.
Nafasi nne.
Nafasi nne kapata na yani nafasi nne. Katika nne tatu kakosa, ya nne kampa kipa. Jamaa anajua yule mzungu hatari.
Kuna mmoja alislide kwenye nyavu.
Unauliza jibu tena. Ndio hivyo ninavyokuambia, katika nafasi nne tatu kakosa, ya nne kampa kipa. Yule ndio striker. Yule ndio striker. Simba ndio mastriker wao wanaosajili hao. Striker mzuri, yuko vizuri tu.
Mzunguko wa pili wa ligi ya NBC umeanza na tunafahamu ya kwamba kuna watu wamekalia juu Simba Sports Club, kwa maana kwamba wameongoza goli mbili. Nyinyi mnaichukuliaje nyinyi kama mabingwa?
Huu sio mzunguko wa.
Mzunguko wa tatu wa NBC.
Sisi mimi nisemee kwamba ni kutokana na uhaba wa kikosi ambacho tulichokuwa nacho.
Alafu wanajivunia wanasema kwamba juu kuna baridi.
Ha?
Wanasema juu kuna baridi.
Juu kuna baridi?
Watakuwa wanaumwa, wana matatizo. Watakuwa na matatizo, wanaumwa. Mwanaume huwezi kusema juu eti kuna nani, unasikia baridi. Wao watakuwa na matatizo. Sidhani kwamba watakuwa na matatizo makubwa. Unasikia baridi, yani jua kali yote la baridi ya kazi gani? Matatizo anayo. Kule Yanga mwenyewe leo akikaa kule juu kileleni ndo basi shughuli imeisha.
Ashuki.
Anaanzaje kushuka? Yaani mpaka msimu wa ligi tunaishi, tunamaliza.
Kuna tetesi mtaani wanasema kwamba washabiki wa Yanga wananenepa sana.
Wewe si unaniona mimi jinsi nilivyo, kwani unioni? Si unaona Ha?
Nini siri yao? Nini siri yenu? Wananenepa.
Yanga iko vizuri.
Kweli?
Eh.
Mnajisema
Balaa, yani tumeamua.
Unalala kwa
Na kumi kwa siku nakula mara nne.
Asante.
Eh. Nakula
Baba Morrison ndio maana akataka kurudi nyumbani pale na atafute mwili.
Hata kama yeye kosa kurudi kwa Yanga hii ni fedha ipo kama vile. Si ndo tuna hela bwana, tukiamua mtu yote kuvunja tunavunja mkataba. Sio kama babaishaji tu. Aka babaishaji. Manzoki amechukua bishi. Bishi na sita Tanzania tuzione washinda kwenda kuvunja mkataba Manzoki milioni 400. Kwa nini singeenda kuvunja mkataba? Wala babaishaji wamekaa pale tu wafanya biashara. Sio atende yake wa mpira.
Nikana kwamba usajili wake kama kuna ukakasi hivi. TFF inasema kwamba kama hautambuliki, japo kwamba kamati ya maadili bado haijakaa inasemekana hivyo, lakini kwamba mpaka sasa wanasema kwamba usajili wake una ukakasi. Nyinyi mnaumiaje kama mashabiki?
Mimi nisemee tu kwamba yani hapa sasa tutakuja kugusia mpaka katika swala la TFF. Sababu lazima ukizungumza hivyo utakuja kugusia sehemu zingine. Kwa hiyo mimi nisemee tu kwamba na ndio maana hata leo maadili ya kamati ya kuhusiana na swala Kisinda limewekwa kwanza pembeni ili kwanza wakae wajaji wasikilizie. Kwa hiyo kwamba sisi hatuwezi tukaingia sala la kichwa kichwa. Sisi tuna wasomi ambao waliobobea, wasomi wako vizuri. Umeona bwana, ndio maana umeona hata wenyewe wamerespect. Akasema ngoja hili swala tutalishughulikia takasaa. Kwa hiyo mambo ataenda vizuri tu. Atacheza.
Kumkosa Kisinda kwa siku ya leo unahisi kumeumiza vipi?
Sijaumia, ni jambo la kawaida tu. Si wapo kina Kinkoni, kina Kisinda wapo. Kina Morrison si wapo. Kina Morocco Jesus wapo. Wachezaji wapo. Ila kwa sababu yameongezwa kutokana na tunaenda kucheza mashindano ya kimataifa. Jambo la kawaida. Hatumizi kichwa wala yani kwanza usimsupport mtu aina yote. Yule mchezaji wetu atacheza tu. Kucheza atacheza na akicheza ndo ataumiza zaidi. Na ndio maana hata wazee wenyewe wamekimbia, wameona bora akatafute timu sehemu nyingine. Kwa sababu ile mara kwanza ile mtu kalambishwa nyasi tena aje kuteswa tena, lazima aondoke.
Neno moja kwa wapenzi na mashabiki wa Azam ambao wamekaa labda na wenyewe nafikiria kwamba wanaweza wakaifunga leo Simba, Yanga.
Mimi niwaambie tu waondoke na majozi. Sababu mashabiki wa Azamu sio Azamu peke yao, na wapembeni wapo. Wamo wale makolo. Kwa hiyo mimi nisemee kwamba Yanga tumeamua na kuamua jambo kwamba lazima lifanikishe na kufanikishwa kwamba umfunge mpinzani wako.
Na watafungwa.
Na watafungwa na watalazimishwa. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Azam kwamba akiondoka hapa aondoke kichwa chini miguu juu. Yaani tayari shughuli ishaisha. Sina pressure nao. Ule mtu aka. Asante sana.